Muungano wa Azimio One Kenya sasa utawasilisha kesi mahakamani kupinga matokeo ya IEBC yaliyomtangaza William Ruto kama rais mteule.
Kulingana na kinara wake Raila Odinga, matangazo ya Jumatatu hayakuwa yamekamilika na kukubalika kati ya makamishna wote na yalikuwa na dosari si haba.
Kadhalika, Raila ameitaja hulka yake mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kuwa ya kidikteta, huku akidai kuwa mwenyekiti huyo wa IEBC haambiliki.
Ripota wetu wa masuala ya kisiasa Kennedy Mureithi anatuarifu zaidi.
Siku moja baada ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kujitokeza na kumtangaza William Ruto kama rais mteule, sasa upande wake mpinzani wake Ruto Raila Odinga umejitokeza na kupinga hesabu ya mwisho ya kura ya urais iliyotangazwa. Wanadai matangazo yaliyotolewa hayatoi picha kamili ya uchaguzi mkuu.
That we totally and without reservations reject the presidential results announced yesterday by Mr. Chebukati. That we will be pursuing all constitutional and legal options available to us. We will do so because we regard the many flaws in the elections and the wrongs committed by the IEBC as fatal to the process and the outcome announced by Mr. Chebukati.
Odinga aliyezungumza katika ukumbi wa KICC ambako wabunge na magavana wateule wa Azimio One Kenya walikusanyika kuisikiza hotuba yake kwa taifa, alisema Chebukati alionekana kupuuza hoja ya makamishna wake wanne ambao ndio wengi na kuchukua mkondo wake.
Figures announced by Mr. Chebukati are null and void and must be quashed by a court of law. In our view, there is neither a legally and validly declared winner nor a president-elect. Mr. Chebukati's announcement purporting to announce a winner is a nullity. He acted with gross impunity and in total disregard of the Constitution and our laws.
Matokeo ya uchaguzi yalionyesha Ruto alizoa asilimia 50.49 naye Raila akapata asilimia 48.85. Raila anasema takwimu zao zinadhihirisha alishinda uchaguzi.
It is not up to us to decide whether Mr. Chebukati has committed an offense. We leave that determination to the appropriate authorities. Barely 2 hours before his announcement, Mr. Chebukati called a meeting of the IEBC and revealed to them the different results he was going to announce. 4 of the 7 protested Mr. Chebukati's actions. But Mr. Chebukati, whose mind appeared made up, did not entertain any discussion of the results, precipitating a walkout by a majority of the commissioners, who promptly denounced the results at a press conference. We know what happened next.
Aidha, Raila anadai Chebukati ni dikteta.
The law is clear on the role of the chairperson of the IEBC. The law does not vest in the chairperson the powers of a dictator to rule the IEBC unilaterally. The IEBC is structured as a democratic institution in which decisions must be taken either by consensus or by a vote of the majority. The chairperson and a tiny minority of commissioners have no legal authority to take weighty decisions and proclaim them at the rulings of the IEBC.
Makamishna hao wane wa IEBC waliotoa pingamizi kwa matokeo yaliyotangazwa rasmi na Wafula Chebukati sasa wanatarajiwa kuwa mashahidi kwa kesi ambazo zitapelekwa katika mahakama kuu. Kennedy Mureithi, NTV katika eneo la KICC, kaunti ya Nairobi.